Baadhi ya watu huisifu mvua wakalia cha wingu, kwa sababu ile mvua ndio iliyonyeshea, kumbe wingu ndio lilosababisha mvua. Kwa sababu Waswahili husema kinaporoa kiremba shuka haitazamiki. Hata hivyo umekuwa kama nanasi, maana nanasi linamea vizuri katika miba, na wewe unatekeleza majukumu yako na kuyatekeleza kikamilifu katika hali ya matatizo hayo mawili. Msingi wa mchezo, kibla cha mchezo ni ulalamishi, na msingi wa biashara ni choyo. Ili ufanye biashara lazima uwe na choyo, na ndio utapopata, ndio utapopata. Kwa hivyo wafanya biashara hivi sasa wamekuwa na choyo ya kipato. Wenzao ikiwa wanapata huko anaona na mimi mpeleke huko huko nikapate. Sasa ndo wanatusumbua hivi. Unaweza ukaja ukamuona kama shindano ya cherehani, maana shindano ya cherehani kawaida yake huingia halafu ikatoka, na inapotoka unadhania itakuja na kitu kipya, kumbe ni ule ule uzi.
Ninasema na kushukuruni sana kwa sababu kama walivyosema waliozungumza, si watu wote wanaona jitihada zinazofanyika. Kwa hivyo ukipata wenzako ambao angalau wanathamini kilichofanyika unapata faraja. Kwa hivyo nakushukuruni na nataka nikuelezeni kwamba tutaendelea kujitahidi kutimiza yale yote tuliyoyaandika katika ilani na ziada tuliyoahidi nje ya ilani.
Mheshimiwa, samahani kidogo, wakati wa kumtambulisha yule kapteni nilikuvalisha kofia kwa sababu wakati ule ulikuwa mdogo. Sasa ushakuwa mtu mzima, uvae mwenyewe.